Nyinyi tu mnikandamize, maanake hapa ni kukandamizwa, mko wengi sana.
Au sio? Hamna, hapa ni kufikisha habari bana.
Kwa nini umechagua siku hii?
Kwanza ungesema kwa nini nimechagua mwezi huu.
Sawa.
Mwezi wa pili kwangu ni mwezi wa baraka sana, mara nyingi huwa inakuwa hivyo, so nimeamua kufanya, hata nisingefanya tarehe hii ningefanya tarehe nyingine, lakini ingekuwa mwezi wa pili. Yeah.
Kwa nini umuhimu huu zaidi?
Ni mwezi ambao nimezaliwa.
Okay.
Yeah.
Kutanisha wasanii wengi leo hapa wamekuja kwa sababu yako.
Yeah.
Pengine ni kazi ama heshima ama ni kitu gani ambacho wanangu leo tena tuka celebrate warehouse tukiachana na studio.
Mimi naishi na watu wengi na naishi nao vizuri sana. You can see watu wengi mimi nikifanya kitu huwa wananisupport kwa sababu pia mimi huwa na support sana vitu vyao. Nadhani what goes around comes around. Kama utasupport watu, watu watakusupport. Kama hutasupport watu, watu watakuacha. Ndio jinsi ilivyo kwenye maisha. Kwa hiyo hawa watu wote unaowaona ni kwa sababu pia mimi na support, na hata wengine ambao wapo sijawasupport, lakini maneno yanasambaa. Ukiwa kavu watu wanakuacha. Yeah.
Touch wewe ni producer ambaye umefanya kazi na wasanii wengi sana. Back in days walikuwa wanasema producers hawapewi nafasi yao kwenye game au heshima yao.
Yeah. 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 Yeah.
Hicho kitu kwako bado una experience kwamba heshima yako upewi unayostahili au heshima sasa hivi inakutosha, unapewa ya kutosha?
Unajua so producers tu.
Mbona unaweka uchonganishi?
Heshima inapatikana kwa vitu ambavyo wewe unavifanya, lakini jinsi gani wewe unaheshimu kitu unachokifanya. Sijui unanielewa? Kuna wasanii pia hawapati heshima wanaostahili. Sijui unanielewa? Kwa sababu ya mipangilio na nini na nini, umenielewa? So mimi nadhani kwenye swala la heshima kila mtu abakie kujua kwamba heshima ni the way ambavyo vile utajitengeneza heshima yako itapatikana tu. Yeah.
Nikigawa categories kwa wasanii ambao wamealikwa hapa, Singeli naiona moja, hip hop naona wengi zaidi. Kwa nini hip hop sana T-Touch ndo around people wako yani?
Mimi mwenyewe sijategemea hilo swali kwa sababu sijachunguza. Lakini inawezekana pia kwa sababu nimefanya kazi pia na wasanii wengi wa hip hop. Lakini kuna wasanii wengi ambao hujauliza kama wakina Kusa, kina Dayo, kina nani, mbona hujawahi kufanya nao kazi na wako hapa? Sijui unanielewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu tu kimetokea hivyo. Na mimi pia naangalia yule mtu ambaye naweza kumpata kwa wakati, anaweza kufanya kile kitu ambacho mimi nakihitaji.
Kwenye wakati huo ndo maana tunaona wanawake wawili watatu leo Inanyange ametusurprise, sijamuona kwenye bana.
Yeah.
Nimemuona Maua, nimemuona na Sarafina tu.
Gigy Money hujamuona?
Kwenye bana.
Kwanza lazima ujue tasnia yetu ina wanawake wachache. Sijui unanielewa. Unajua hicho kitu? Wasanii wa kiume ni wengi kuliko wanawake. Na ndio maana sisi tunasema hata msanii wa kike unajua akitokea studio lazima atreatiwe ile vizuri, kwa sababu unajua changamoto unaokuta wasanii wengi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.